Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Naam, ikiwa ni Februari 20, somo linasema kujisalimisha kwa mfinyanzi mkuu. Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Isaya 64 mstari wa 8. Asante Baba kwa upendo wako. Tufundishe, tueleweshe, tuyaishi yaliyo mapenzi yako kupitia masomo haya. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Wakati mwanadamu anapopanga na kutengeneza mipango yake mwenyewe juu ya jambo ambalo Mungu amemzuilia kufanya, anakutana na wakati mgumu. Huwa analalamika na kuhangaika na matatizo yake yanaongezeka zaidi. Lakini anapojisalimisha kuwa kama udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndipo Mungu anamfanyia kazi na kumtengeneza kuwa chombo cha heshima. Udongo unakubali kufinyangwa. Kama Mungu angepata nafasi, mamia ya watu wangefinyangwa na kufanywa kuwa vyombo kama anavyoona inafaa. Ruhusu mkono wa Mungu ufinyange udongo kwa ajili ya huduma yake. Yeye anajua aina ya chombo anachotaka. Yeye amempatia kazi kila mtu. Mungu anajua ni wapi mtu anafaa zaidi. Wengi wanatenda kinyume na mapenzi ya Mungu na wanaharibu mfumo. Bwana anataka kila mtu awe mnyenyekevu chini ya uongozi wake wa kiungu. Atawaweka watu mahali ambapo watakubali kufinyangwa ili wawe na umoja na Kristo, wakibeba mfano wake wa kiungu. Ikiwa nafsi itakubali kufinyangwa, ikiwa utaungana na Mungu, ikiwa utaomba kwa umoja, kufanya kazi kwa umoja, kila mtu akichukua nafasi yake kama nyuzi katika utando wa maisha, utakuwa kama kitambaa kizuri ambacho kitauletea furaha ulimwengu wa Mungu. Mfinyanzi hauwezi kufinyanga na kutengeneza chombo cha heshima ambacho hakijawahi kuwekwa mikononi mwake. Maisha ya Kikristo ni maisha ya kujitoa kila siku, kujisalimisha na kushinda kila wakati. Kila siku ushindi mpya unapatikana. Nafsi lazima isauliwe na upendo wa Mungu lazima uendelezwe bila kukoma. Kwa namna hiyo tunakuwa ndani ya Kristo. Hivi ndivyo maisha yanavyofinyangwa kulingana na mfano wa Mungu. Kila mtoto wa Mungu anatakiwa kufanya jitihada zake zote kuinua kiwango cha ukweli. Anatakiwa kufanya kazi kwa mpangilio wa Mungu. Ikiwa nafsi inajitukuza, Kristo hatukuzwi. Katika neno lake, Mungu anajifananisha na mfinyanzi na watu wake wanafananishwa na udongo. Kazi yake ni kuwafinyanga na kuwatengeneza kufuatana na mfano wake mwenyewe. Funzo wanalotakiwa kulipata ni funzo la unyenyekevu. Nafsi haipaswi kupewa umuhimu mkubwa. Ikiwa tahadhari inawekwa kwa maagizo ya Mungu, ikiwa nafsi itasalimishwa kwa mapenzi ya Mungu, mkono wa mfinyanzi utaweza kutoa chombo chenye umbo zuri. Mfinyanzi huchukua udongo mikononi mwake na kuufinyanga na kuutengeneza kulingana na mapenzi yake mwenyewe. Anaukanda na kuufanyia kazi, anaupasua kisha anaukandamiza tena. Hivyo ndivyo unavyokuwa chombo kinachofaa kutumiwa. Vivyo hivyo, mfinyanzi mkuu anatamani kutufinyanga na kututengeneza. Na kama udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo tunavyopaswa kuwa mikononi mwake. Hatupaswi kujaribu kufanya kazi ya mfinyanzi. Sehemu yetu ni kujitoa kwa ajili ya kufinyangwa na mfinyanzi mkuu.
Utasoma katika Testimonies for the Church gombo la 8 ukurasa wa 186 na 187. Huu ndo mwisho wa somo letu la Februari 20, kujisalimisha kwa mfinyanzi mkuu.
Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.